Namshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake mwingi kwetu, kwangu pia, kwa kuweza kunipa kibali kusimama mbele yenu siku ya leo. Lakini pia ninashukuru uongozi wa kanisa kwa kuweza kunipa nafasi kusimama mbele yenu. Amina. Mimi ni mwalimu. Nashukuru Mungu katika utumishi mbalimbali ambao amekujalia watu na mimi amenijalia hapo pia. Utumishi uko mwingi, tunadhani vitu hivi nafahamu. Kwa hiyo ni vyema ukawa na sehemu ya kuandika ili kwamba usiweze kupitwa. Na kingine, si vibaya sana ukawa tunafuatana hasa katika masuala kama andiko linasema mahali tuwe kama watu wa Beroya, yaani walikuwa wanapenda ukisema nao wanapitia ili kuweza kuhakiki kama kile ulichokisema ndivyo kilivyo. Amina. Somo letu la leo ni unyenyekevu. Somo letu la leo ni unyenyekevu. Nashukuru Mungu angalau nina kamuda ka kutosha kwa kiasi fulani. Somo letu ni refu, tutaenda taratibu mpaka pale ambapo tutakomea kutokana na muda ambavyo utakuwa umeturuhusu. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni tabia inayoonekana kutoka kwa mtu ambapo hujumuisha mtu kuweza kukubali kushuka na kutii, si tu kwa sababu ni mnyonge au dhaifu, ila ni kwa sababu katika nafasi hiyo ya utumishi aliyopewa inampasa kuweza kuwa mnyenyekevu, au katika nafasi hiyo kuonesha unyenyekevu ni sehemu ya majukumu anayopaswa kutenda ili utumishi wake uweze kuwa mzuri. Narudia, unyenyekevu ni tabia inayoonekana kutoka kwa mtu ambapo hujumuisha mtu kuweza kukubali kushuka na kutii, si tu kwa sababu ni mnyonge au dhaifu, ila ni kwa sababu katika nafasi hiyo utumishi aliyopewa inampasa kuwa mnyenyekevu, au katika nafasi hiyo kuonesha unyenyekevu ni sehemu ya majukumu anayopaswa kutenda ili utumishi wake uwe mzuri. Na imani neno unyenyekevu si neno geni kwako au si kitu ambacho kina ugeni, na imani umeshaweza kusikia au kusikia hata somo hili kufundishwa mahala fulani, lakini naweza nikasema Mungu amependa ila tukumbushane, au kuna mambo ya ziada ambayo amekusudia tutaweza kuyaona kadri ambavyo tunakuwa tunaenda hatua kwa hatua au kipengele hadi kipengele, kwa kadri ambavyo yeye imempendeza, ili vile ambavyo yamkini tulisahau tujikumbushe, na yamkini vile ambavyo basi tulikuwa hatuvijui tuvijue, na vile yamkini ambavyo tulikuwa tunavichukulia mazoea tuweze kufikiria maanani, ili kama kuna mahala fulani kulikuwa inasababisha hali ya kimahusiano sisi na Mungu ilegelege, basi iweze kuimarika. Jina Bwana libarikiwe. Kusudi la somo hili ni kutusaidia kutengeneza mazingira mazuri kiushirikiano kati yetu na Mungu, ili tutumike vyema na tuone baraka zake katika nafasi zote anazotupatia katika utumishi mbalimbali. Mara zote Mungu anapokuwa anaachilia somo lake au ujumbe wake, huwa aachilii kwa sababu kaamua kuachilia, huwa ana sababu. Amina. Katika hili amekusudia kutusaidia yeye Mungu kutusaidia sisi tutengeneze mazingira mazuri kiushirikiano kati yetu sisi na Mungu, ili tutumike vyema na tuone baraka zake katika nafasi zote anazotupatia au ambazo ameshatupatia au zingine ziko mbele ataenda kutupatia katika utumishi mbalimbali. Jina Bwana libarikiwe.
Unyenyekevu wako kwa Mungu kama mtumishi katika nafasi mbalimbali. Naendelea na somo, tumeshatoka kwa swala ya utangulizi. Tuko kipengele sasa, unyenyekevu wako kwa Mungu kama mtumishi katika nafasi mbalimbali. Tunaanza hapo. Hakuna mtu anayeenda kwa Mungu kuomba, yaani hakuna mtu anayeenda kwa Mungu kuomba utumishi kwamba Mungu nisaidie, labda aidha mimi niwe ulienda kufanya, ulienda kuapply, nisaidie mimi niweze kuwa labda mchungaji, nisaidie mimi niweze kuwa fulani. Hiko ulicho nacho ni Mungu yeye mwenyewe aliona huyu mtu anafaa kuwa hivi, akakupatia aidha kipawa hicho au neema hiyo, ikawa hivyo jinsi ulivyo. Amina. Tunapozungumzia utumishi, napenda uvuke mazingira ya kanisani, nenda nje na kanisani, yaani haina maana usizingatie hapa, hapana. Tafakari zaidi ya hapa. Upo kazini, hapo ulipo wewe ni mtumishi wa Mungu katika eneo hilo, si ndivyo? Katika familia yenu, katika masuala ya nafasi na utumishi, si kigeni, kuna siku ambayo ilishagusiwa kadha wa kadha kwamba unavuka kifikra katika familia uliopo, kama ni mume, kama ni mke, kama ni mtoto, kama pale umekuwa kaka au umekuwa sasa, kwa namna ambavyo Mungu amekupa nafasi, kuna uwezekano kuna baadhi ya mambo yafanyiki bila wewe kuweza kusimama kusema kitu. Ni utumishi Mungu amekupatia. Kwa hiyo sio tu kanisani. Kwa vile ambavyo Mungu amekupatia pasipo juhudi yako wala wewe hujaenda kuomba, ni Mungu amekuachilia, hujaenda kufanya, wanasema kupeleka application. Amin. Hiyo ni Mungu ameweza kukupatia. Kwa hiyo hicho alichokupatia cha kwanza kina uthamani wake. Cha pili, kuna namna ambavyo unapaswa kuweza kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, ili katika nafasi hiyo Mungu uweze kumuona. Haishi tu kumuona, kuna baraka zake kadhaa au sehemu nyingi ambazo Mungu ataziachilia kwako. Jina Bwana libarikiwe. Yesu alipokuwa duniani alikuwa pia mtumishi wa Mungu. Tuanze kuona Yohana 6:38. Yohana 6:38. Na imani hapa vijana ni wengi, na vijana tukiwa tunachangamkia fursa za kusoma maandiko kuna uzuri wake pia. Yohana 6:38. Vijana mtembee na Biblia. Amina.
Nitasoma katika Yohana sura ya 6 mstari wa 30.
Amina.
Biblia inasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Inatosha. Ukisoma hilo andiko, ningeomba mic nyingine kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa anasoma kama akiwa mbali tuweze kusikia, maana na kanisa watu wengi kama vile Biblia aidha amesahau au kupata maandiko tunapata kwa kuchelewa. Ningeomba mic nyingine apelekewe dada pale alisoma andiko kwa uzuri tusikie sote.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yohana sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba tunaona Yesu mwenyewe kwanza alikuwa ni mtumishi wa Mungu, si ndivyo? Hakuna alichokifanya Yesu kile alichokitaka yeye, ila alifanya kile ambacho Mungu alitaka afanye. Pointi yangu ni nini? Tunaona kuna hali ya unyenyekevu ulioanzia kutoka kwa Yesu katika utumishi wake alipokuwa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Alitumika kama chombo, alitumika kama mtumishi katika nafasi yake, lakini Mpaka anasema kwamba hakuna nilichokifanya kwa mapenzi yangu mimi, ila bali aliyenipeleka. Aliweza kuwa au aliweza kuonesha. Kumbuka, unyenyekevu ni kitu ambacho kilionekana, si jambo la siri. Unyenyekevu haukai ndani, tunaona nje, si ndivyo jamani? Ndio maana unaweza kusema yule fulani si mnyenyekevu au yule fulani hapana, ni kiburi. Ni kutokana na nini? Yale matendo au vile ambavyo anafanya inakupa kumtafsiri huyu ni mtu wa aina gani. Tukumbuke kwamba somo letu linagusa miongoni mwa mambo ambayo yataweza kutuimarisha au kile kitu Mungu alichokusudia katika pia somo hili ni kutengeneza mazingira mazuri kiushirikiano. Hauwezi wewe na Mungu mkaa vizuri kiushirikiano kama wewe huwezi kunyenyekea kwako. Haiwezekani ukampendeza Mungu kama huwezi kunyenyekea katika utumishi aliyokupa. Kila mmoja pana nafasi amepewa. Nikasema tuvuke zaidi hapa. Kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu anamsemesha, uwe ni mwimbaji, uwe ni nani, uwe katika aidha familia, uwe kanisani, uwe ofisini, kuna namna Mungu anakusemesha kwa habari fulani katika nafasi yako. Ile nafasi yako ndio utumishi wako Mungu aliweza kukusaidia. Jambo barikiwe. Wanaoweza kusinzia kidogo kwa mshani tuweze kuachana. Sasa katika nafasi yako Mungu aliweza kukusaidia ili wewe na yeye Mungu muweze kuwa vizuri kiushirikiano na kimahusiano. Unyenyekevu ni jukumu lako kutenda. Kama ambavyo unatenda mambo mengine, una wajibu wa kutenda au kuishi kuonesha unyenyekevu kwa Mungu ili mambo yenu yaweze kuwa vizuri. Tuko pamoja? Yesu mwenyewe tumeona aliweza kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Kwanza alikuwa ni mtumishi, taona Biblia kwamba pia alionyesha unyenyekevu. Mungu anapopendelea utumishi wa ngazi yoyote katika eneo lolote, iwe kanisani au popote pale kazini, miongoni mwa kitu muhimu sana kitakachokuwa sababu ya kukusaidia kuwa na mawasiliano mazuri katika kati yenu, unyenyekevu wako kwako. Amina.